Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 ina mtazamo mpana sana wa mchango wa vijana kwa taifa. Sio tu katika ngazi za uongozi, lakini hata katika ngazi za vikundi, kampuni, asasi za kiraia na kadhalika. Sasa nyinyi katika mwelekeo wenu huu wa kuona kwamba kwa dunia inakoelekea msije mkaishia kwenye vikundi au jumuiya pekee au shirika, ni vyema mkaenda kwenye sura ya kibiashara. Bahati nzuri mmekuwa kama mnasoma yale mawazo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekuwa akitukumbusha na kutuhimiza hasa sisi viongozi na watendaji wa serikali kwamba tunapofanya kazi zetu tuondokane na mawazo ya kufanya kazi kiserikali. Kwa nini nimetumia neno kiserikali? Haimaanishi kuwa serikali inafanya vibaya, lakini kuna utamaduni umejengeka miongoni mwetu baadhi ya watumishi wa serikali kwamba ukiwa mfanyakazi wa serikali maana yake we umefanya ulipwe, usipofanya ulipwe, umefanya huulizwi, usipofanya huulizwi. Mheshimiwa Rais muono wake kwetu ni kwamba tuwe na mawazo ya kimashirika. Mawazo ya kimashirika maana yake ni mashirika ya kibiashara. Kwa hiyo tuwe na mawazo ya kibiashara. Sasa na nyinyi kwa sababu mwelekeo wenu ni wa kampuni, maana yake mna muono huo wa kutengeneza chombo ambacho kitawatoa katika hali ya uchumi wenu na familia zenu kutoka mahali mlipo kuenda hatua nyingine. Na mimi niwaahidi kwamba na sisi tutaunga mkono jambo hili kwa nguvu zetu zote. Ndugu viongozi na ndugu wanachama, kuanzisha kampuni ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo linahitaji kujidhatiti sana. Ninaamini nanyi mmefanya hivyo. Mchakato wa taratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria ninaamini utakamilika. Bahati nzuri kwa sasa nadhani hata kwenye mtandao mnaweza mkaingia na kuanza kujisajili. Wenzetu wa BPRA wameweka utaratibu wa kuweza kujisajili kupitia mitandao. Unaingia online, unajaza fomu, unaambatanisha vielelezo unavyopaswa kuambatanisha, baadaye unakwenda kukamilisha taratibu kwa siku moja na kuchukua cheti chako cha usajili. Sasa hili kwa sasa sio gumu sana na naamini halitachukua muda kuweza kukamilika. Lakini waombe sana tufanye uwezavyo liweze kukamilika kwa haraka, kwa sababu wale washirika mbalimbali watakaoweza kutusaidia maendeleo yetu kupitia kampuni hii wanaweza kuhitaji nambari yetu ya hesabu kwa maana ya account number ili waweze kuweka mchango wao. Lakini kampuni hii kwa vile inatokana pia na vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi, ningeliomba sana kwa viongozi wenzangu wa Pemba, wa chama na serikali, tunapokuwa na shughuli zetu mbalimbali za kichama na za kiserikali na tuna uhitaji wa mapishi, uhudumu, usafi, mapambo na kadhalika, tuitumie kampuni hii iwe ndio sababu. Tutakapotumia kampuni hii, sio tu kuwa tutakuwa tumekisaidia chama, lakini tutakuwa tumewasaidia vijana wetu ambao wanajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya chama chao na nchi yao. Na wao pia watakuwa na moyo na mwamko zaidi, na vijana wengine wengi zaidi wataweza kupata nafasi ya kuja kuunga mkono chama chetu na serikali kwa ujumla. Tusiwatenge, tuwakumbatie. Ninaamini wanaweza na wanaweza sana. Kwa kweli ni matumaini yangu kuwa tutafanya hivyo. Lakini hata kwa upande wa sekta binafsi, maono ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa Pemba ni kwamba lengo lake anataka kuifungua Pemba. Na vipi anakusudia kuifungua Pemba? Moja, ametangaza kwa uwazi kwamba miradi yote ya uwekezaji itakayokuja kuwekezwa Pemba itapewa hadhi ya miradi ya kimkakati. Nini maana ya hadhi ya miradi ya kimkakati? Maana ya hadhi ya miradi ya kimkakati Ni kwamba miradi hiyo itapewa fursa maalum ya punguzo la kodi na baadhi ya ada ili iweze kutekelezwa kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Hili wafanya biashara wameliitikia, walioko Zanzibar, walioko nje ya Zanzibar, na niwaambie tu kwamba wako ambao tayari hivi sasa wameanza kuja na wanafanya utaratibu wa kuweza kuwekeza Pemba. Kwa hiyo Pemba sasa inakwenda kufunguka. Lakini nawaomba sana vijana, tumeanza na kampuni hii na vijana wengine waliokuwa hawapo hapa wafikiri kuanzisha kampuni ya mambo mengine, ili Pemba itakapofunguka zaidi ya ilivyofunguka sasa, tuweze kuzitumia fursa zile watu tulioko Pemba. Tukianza kulemaa leo na kuona kwamba tusijitayarishe na mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanayokuja, fursa hizo zitakuja kutumiwa na watu wa nje ya Pemba, sisi tubaki kuwa watazamaji. Jambo hilo sio jema, litaanza kutuletea manunguniko, hatimaye migogoro, baadaye amani na utulivu inaondoka. Tusisubiri kama yanayotukuta sisi kule. Mimi nimekwenda mkoa wa Kaskazini karibu wiki moja na kidogo. Kila mahali kuna mgogoro. Sisi vijana wa huku Kaskazini hatuajiriwi, wanaajiriwa wageni. Ukienda ndani kuna shida ya kwamba wale vijana hawakuwa na maandalizi ya kuajiriwa au kuajirika kwenye sekta binafsi. Hawa vijana wetu wameshajiandaa, tuwashike mkono wapige hatua. Maana wakati mwingine hasa sisi viongozi wa serikali, zinapokuja fursa hizi, unaanza kutafuta wale ndugu zangu na jamaa zangu vipi ndio niwaachie wao niwape kikundi. Nadhani si busara sana. Ndugu na jamaa wapate, lakini na jamii iliyo kubwa zaidi ndio ipate mwanzo. Tukiwatenga hawa, watatuchukia sisi wenyewe binafsi, watachukia serikali yao, na mwisho wa siku watakuja kukichukia Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunajikuta kila miaka mitano, kwa wale wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, tunahangaika kutafuta kura, tunasema tunatafuta kura, wakati hao watu tulikuwa tunaishi nao miaka mitano iliyopita. Lakini zile siku za mwisho ndio tunatafuta. Mimi nadhani tuzitafute sasa kura. Na kuzitafuta sasa kura ni kuengeji makundi mengi ya vijana, kuyawezesha makundi hayo yakaweza kuona tija na faida ya wao kuwepo kwenye taifa hili na Chama cha Mapinduzi. Hatutakuja kuwa na kazi kubwa mwaka 2025. Samahani, nimechomekea na ya kwangu kidogo ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mapinduzi! Ndugu viongozi na ndugu wanachama, leo sio siku ya hotuba kubwa, ni siku ya uzinduzi. Na kwa bahati wenzangu nimewaweka muda kidogo. Nisizungumze mengi sana, nizungumze machache. Kwa hiyo haya machache niliyozungumza nimalizie tu kwa machache mengine yaliyobaki, sio machache kama yaliyopita. Lakini ndugu zangu, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kuanzisha, lakini la pili ni kulea na kuendeleza. Tumeshaanzisha kikundi, tunaelekea kwenye kampuni. Na kwa sababu ni kampuni ya kizalendo, inatakiwa sasa iendelezwe na ilelewe. Vijana hawa watakuwa na uzoefu katika ngazi na hadhi ya biashara iliyoko Pemba. Mimi naomba niwaalike kikundi hiki, wakiniletea japo watu 5 ama 10 kule mkoa wa Kaskazini Unguja, nitatafuta hoteli angalau yenye hadhi ya nyota 5, wafanye kazi hapo kwa muda kama ni internship. Wakifanya hivyo, watakuwa wamejifunza kwa vitendo kuhudumia wateja au viongozi wa hadhi ya juu. Kwa hiyo ile hoja ya kwamba hawana uwezo itakuwa haipo. Na ikiwa haipo, maana yake ni kwamba natumai kila fursa wataweza kupewa.
Lakini jambo la pili ni waombe wenyewe waendelee kujiendeleza kielimu, kwa sababu kila jambo lina fani yake, na fani hizi kwa kweli kila moja inakuwa siku hadi siku. Unapoacha kujiendeleza kwenye fani yako unabaki nyuma sana. Ushindani katika soko ni mkubwa, na kwa sababu ya ushindani mkubwa katika soko, mwisho wa siku mnaweza mkajikuta mnaachwa nje, pamoja na kuwa mlianzisha mwanzo. Kwa hiyo mujiendeleze ili kikundi kiendelee kuwa imara na chenye ujuzi na watu wenye utaalamu mkubwa wakati wote.